Wanachimba chini, nasikia hivyo. Lakini pale hakuna kuchimba. Kwa watakufa vizuri kwa plani, sasa maana nikataa kataa.
Ifikapo Jumapili, mtanange mkali utapigwa kati ya Simba dhidi ya Yanga, na Mshindo Online TV imeamua kutafuta wadau mbalimbali ili kuelezea jinsi gani mechi itakavyokuwa siku hiyo. Wadau wa timu ya Simba wamesema kuwa Ateba ndiyo chanzo kikubwa cha kuharibu mechi uwanjani na kusema kuwa mpaka sasa wana uhakika wa kushambulia goli 3 na kuondoka na kombe.
Jina naitwa Sefu Bela Sefu, ni mshabiki kutoka Simba. Kocha namuomba mechi ya fainali Ateba simwanzishe, sababu Ateba ni mchezaji ambaye ana changamoto kubwa pale mbele. Mkwala aanze. Shanifahamu pia tunaliomba kwamba pesa hatuna wasiwasi na game ya Simba, hatuna wasiwasi na ambayo ni fainali ya Simba, kwamba ni fainali nyepesi ile mbaya. Mimi na imani kama wamesema sijui kwa Mkapa kuna hichi na hichi na hichi. Mimi na matapo Amani ni uwanja ambao pia ni CAF wamethibiti wa uwanja unafaa. Mimi na imani kama wanaweza kutufunga mbili, sasa tunaweza kufunga tatu. Hapo hapo Amani. Kwa mechi ambayo ni nyepesi ile mbaya, ni kwamba mashabiki wasio na wasiwasi, haina ugumu aina yoyote. Shandishe mfumo ambao aliocheza nusu, aliocheza finali ya mwanzo, ambao ule mfumo ubadilishwe, usicheze mfumo ule, sababu ule mfumo sio hata kama umeona beki yule Hamza kwamba hajamia, mimi na imani kajifunza kutokana na vile mpira unapocheza beki hajazoea kucheza kupossess mpira. Tulipossess dakika 10 za mwanzo, wa jamaa akapata goli. Kutokana na hali halisi ya mpira Simba hajacheza ule mpira ule pale, umenifahamu? Kwa hiyo ni mechi nyepesi, tukipossess tukicheza mpira ule ule Kagoma Ngoma, shanifahamu? Wote kiona mimi na imani wanabadilika. Pia kina midfield Sege na Kagoma na Ngoma pia jua ujitahidi kwa kumzoea ile Kamara. Kwa sababu Kamara ni mchezaji ambaye anapossess mpira sana. Kwa hiyo yeye anauchezea tofauti na sio midfield. Sio midfield Sege Ngoma na Kagoma kwamba wao ni wachezaji ambao wa kupress tu, kwamba hawezi kuchezesha, ushanifahamu? Kwa hiyo mimi na imani kocha akibadilisha mfumo, basi mimi na imani Simba tutacheza vizuri.
Edison Masamu, mimi ni Mchaga kikabila. Kwenye hii mechi ya Simba dhidi ya Berkane Jumapili hapa, naona Simba ana goli 3 mpaka sasa hivi. Berkane anapigwa comeback nzuri na Simba tunashinda, tunachukua kombe. Kombe linabaki Tanzania. Naiamini timu yangu, najua ni timu ya comeback. Tumefungwa na Al Masry 2, tumepiga comeback, tumeshinda kwa penalty. Tumefungwa na Berkane 2, inshallah tutapiga comeback, tutashinda 3. Mabaki Tanzania kivyovyote. Tukifungwa hata kwa kuliba tutaliba. Haiwezi likapanda ndege, likapanda maji litarudi bara.
Kwa upande wake, mdau wa timu ya Yanga anasema kuwa Zanzibar mbuzi ni bei ghali, anauzwa 300,000. Je, Simba wataweza kununua? Na uwanja wa Amani hakuna majani ya kulishia mbuzi hao.
Ali Hamis Ali. Mimi wale Yanga ya hiyo mwanangu. Mimi naambia bwana bora wakatae kucheza, tu wasicheze. Wagome vile vile, wagome tu kama tarehe 8. Tarehe 8 sio sema hawachezi. Na wasicheze. Nashangaa wamekuja wenyewe. Wamepanda boti tena. Warabu kwao mbona hapa? Warabu nyumbani kwao hapa washakala miaka hiyo. Hapa kwao. Kama hao kwao Bongo sio kwao zangu hapa kwao Waarabu. Wanachukua kombe letu hapa kisha kesho Jumapili. Kwa plani tunamaliza. Wavae vizuri vijana vyao, waje washukia wanamungu wachukua kombe, sio hao Simba. Simba hawachukui kombe hata siku moja. Hata kashuka Mkapa mashiko malisho ya mbuzi, wakapewa mbuzi kule, mbuzi hawa. Zanzibar hakuna mbuzi. Mbuzi na 300,000 utanunua. Mbuzi Zanzibar na 300,000. Kama jamani wasema ugali 12,000 ukija Zanzibar na mbuzi na 300,000, kwa hiyo atanunua. Mbuzi hakuna hawalishwi. Kufa lazima, kama si kufa lazima. Watakufa tu Simba pale. Mbuzi kwa hiyo, lakini mbuzi pale hali ya majani hakuna. Majani madogo madogo yale yameelekezwa juzi tu ule uwanja. Kwa majani sio makubwa makubwa, madogo madogo, kwa hiyo mbuzi hawali. Wanaje vizuri tu, lakini hata wakiroga wakiiga kaga huko kwa Mkapa pale kuna kabli wanachimba chini, nasikia hivyo. Lakini pale hakuna kuchimba. Kwa watakufa vizuri kwa plani, sasa maana nikataa kataa. Sio kwao, sio kwao, sio nini, wanataka kwenda Kenya, nenda hata Uganda. Sio Tanzania hawaiwezi, wenda Uganda. Waarabu kwao pale.
Ashura Mzee, Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike kucomment na kushare. Mshindo TV.